Mchungaji, ongezeko la manabii nchini Tanzania limekuwa kwa kasi sana na watu wamepoteza imani kwa Kristo na kuwaamini au manabii wakitumia mafuta maji. Je, unahisi ni sahihi mchungaji?
Ongezeko linatokana na nini? Ongezeko linatokana na uhitaji.
Mm.
Watu wanataka kutabiriwa. Imani yetu inarudi kama uganga uganga ujue. Watu wamechoka, wachungaji wame expire ujue.
Mm.
Wachungaji hawatoi unabii, hawatabiri.
Okay.
Wanataka kutabiriwa mema, hata kama hana kitu ambie unapata gari.
Mm.
Bwana amenionyesha. Ni mwaka wa lango 2024, mwaka wa lango ndio nini sasa? Lango ndio nini? Mwaka wa lango ni mwezi wa lango huu. Mwezi wa kwanza wanaombea mwezi wa kwanza.
Mm. Mm.
Biashara bila soko haiwezi endelea.
Mm.
Soko lipo kubwa la watu wasiojua neno, la watu waliorudisha Ukristo kama uganga uganga.
Mm.
Na ukiwa nabii hapa muda mfupi unakuwa tajiri. Ukiwahubiria hivi hivi injili hawakubali Wakristo wa leo.
Ndio.
Injili tu kwamba tuna safari ya kwenda mbinguni, tunahitaji kutubu, maisha ya kufanikiwa, fanya kazi.
Okay.
Mungu anabariki mkono utendao kazi, ndio Biblia inavyosema.
Mm.
Habariki unabii. No, mkono utendao kazi. Sasa kizazi hiki hakitaki, kinaona kinachelewa, hakina neno la Mungu, hakina mafundisho ya Mungu, hakijui sheria ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo manabii wamejitokeza, wakajitokeza wakaanza kuwatabiria na hela wanapata.
Ndio.
Tunakutabiria utoe milioni 1. Watu wanatoa, mambo yako yatakuwa shwari. Kwa nini?
Mm.
Maisha yamekuwa magumu, changamoto ya afya ya akili ni kubwa. Mtu mwenye njaa unaweza ukamwambia lolote anakubali.
Ndio.
Unabii unajitokeza wakati mwingine njaa kubwa, njaa kali.
Mm.
Faraja yoyote mtu anakubali. Au ukiumwa sana hata kinyesi cha paka utakunywa ili upone.
Mm. Mm.
Mwenye njaa na sheria, ndugu yangu. Sasa watu hao wengi unaona wanaenda kutabiriwa ni watu wa kawaida, sisi wa chini hivi.
Ndio. Mm.
Ushamuona bosi mkubwa mara chache sana anaenda kutabiriwa.
Okay.
Lakini wanaotabiriwa tabiriwa ni watu sisi wa kawaida.
Mm.
Tuna utamaduni wetu wa kishirikina shirikina tukaurudisha kanisani.
Mm.
Lakini tunataka maswali rahisi, majibu rahisi kwa maswali magumu ya maisha.
Mm.
Kwamba tupate kwa urahisi sasa. Na kazi hakuna, kwa hiyo nafikiri kwa maombi au na unabii mtu atafanya.
Mm.
Na ukisema hivi wanakasirika, ndugu mtangazaji, lakini ndio ukweli. Kama hawa wateja wasingekuwepo, manabii wa kazi gani?
Okay.
Wanataka mahubiri ya namna hiyo kwamba Bwana amenionyesha huyo mwanamke uliye naye nyota hazifanani.
Mm.
Nyota ndio nini? Ujinga tu. Unatangaza nyota karne ya 21, nyota.
Nyota.
Nyota ndio nini? Nyota mambo ya waganga waganga hiyo. Kanisani unasikiliza nyota.
Mm.
Sasa ilete basi hiyo nyota tuone. Yaani anakuharibu kisaikolojia, unafikiria kweli nyota yangu ndio nini? Yaani nyota, mahubiri ya kijinga kabisa. Na mtu anaandika vitabu vya ndoto, nyota.
Mm.
Yaani yeye akuombee usiote. Kama uote wewe sio mwanadamu. Wanadamu wanaota, ndio maisha ujue.
Mm.
Lakini sasa hivi ndio mahubiri hayo. Kwa sababu gani? Ya ujinga wa neno la Mungu hatujui, hali ngumu ya maisha, unataka ibada za kiganga ganga.
Mm. Ndio.
Mimi hapa leo nikibadilisha kutoka kwenye uchungaji nikiwa nabii, sasa hivi maisha yangu mazuri.
Mm. Mm. Ndio.
Bwana amesema, oh haleluya.
Mm.
Well, glory to God. Na sauti inabadilika.
Ndio.
Huku kidogo ninanena. Oh, double sabo. Wewe watu hivi wanakanyagana watu na wanatoa hela.
Kama
Nimekutabiria hapo. Usitoe hela kwa nini? Mwaka ni mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa lango.
mm.
Vinaelezwa vitu vya kufikirika vinavyovuruga akili.
Mm.
Mwezi wa lango ndio nini sasa?
Ndio.
Tunauombea mwezi huu wa lango.
Mm.
Tunahitaji sadaka hapa, panda sadaka hapa. Mwezi wa lango. Mwezi wa lango. Mwingine mwezi wa ni wa dirisha au mwezi wa kufuli. Hii. Yaani kwa sababu ya ufahamu mdogo wa neno la Mungu na watu wamechoka.
Mm. Ndio.
Watafika mbinguni watu sio wamechoka, wamezimia.
Wamechoka. Ndio.
Watazinduka miguuni kwa Mungu huyu.
Mm.
Tutaingia mbinguni tumezimia kizazi hiki.
Mm. Ndio.
Lakini manabii wataongezeka sana kama mazingira maisha ndio haya.
Mm.
Wataongezeka sana na baadaye hawatajiita manabii, watatafuta jina lingine.
Ndio.
Jina la unabii litakuwa lime expire, watatafuta lingine. Kama leo ukijiita mchungaji, mtu wa kawaida sana. Na wengine hata wakikuona wamekualika umevaa kola wanakasirika sana.
Mm.
Nataka mtu apiga suti yake tu ya kawaida basi. Japokuwa uchungaji sio kola, lakini alama.
Ndio. Mm.
Lakini wanatamani waone umepiga suti yako tu na upo unapiga injili, huko unakwenda unatembea kanisa zima, unakwenda huko unapiga striker, unatafuta goli penalty au unatafuta goli la mwisho baada ya dakika 2 mpira uishe.
Mm. Mm.
Unahangaika kanisa zima, una chupa ya maji. Yaani taabu tupu.
Mm.
Kizazi hiki Mungu atusaidie sana.
Mm.
Mazingira ya maisha.
Okay. Safi sana.